Mamlaka ya Chakula, Dawa na Vipodozi Tanzania TFDA imesema itaanza kufanya kampeni nchi nzima ya uchunguzi wa kisayansi katika vyakula vyote vinavyozalishwa nchini na vile kutoka nje ili kubaini kama vipo salama kabla ya kufika kwa mlaji. Hata hivyo, hatua hiyo inakuja ikiwa tayari zaidi ya watu 12,000 wameripotiwa kuugua ugonjwa wa kipindupindu na wengine kufariki dunia, chanzo kikitajwa kuwa ni ulaji wa chakula kisicho salama. Joyce Mwaiswaga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Gaudensia Simwanza ni meneja mawasiliano na uhusiano wa umma TFDA, amesema kasi ya ongezeko la magonjwa yanayotokana na sumu kwenye chakula ni kubwa, hivyo zoezi hilo litaenda sambamba na kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kuuza chakula kisichopimwa. Amesema kuna sababu nyingi zinazopelekea mtumiaji wa chakula kisicho salama kupata maradhi, ikiwa ni pamoja na kula chakula chenye sumu kuvu, takataka katika chakula na uchafuzi wa vimelea vya maradhi katika chakula. Na hapa Gaudensia anaeleza mkakati wa kukabiliana na athari hizo.
Ndugu wanahabari, kama ilivyo katika nchi nyingine ambazo zimeendelea, Tanzania inakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa takwimu sahihi kwa wakati za magonjwa ambayo yanatokana na matumizi ya chakula kisicho salama. Takwimu hizi ambazo tunaziongelea ni muhimu sana katika kuandaa mikakati ya kukabiliana na magonjwa ambayo yanatokana na chakula ili kulinda afya ya jamii.
Aidha, amesema uhitaji wa TFDA kufikia chakula chenye madhara kufika kwa mlaji ni changamoto inayoikabili taasisi hiyo inayosababishwa na mifumo ya kukosekana kwa takwimu sahihi za watu walioathirika kutokana na ulaji wa chakula.
Kwamba TFDA ina mifumo ambayo inaisimamia katika kuhakikisha kwamba binadamu au tuseme sisi wananchi ambao ni Watanzania pamoja na wale ambao wanaishi nchi ya Tanzania, basi Mamlaka ya Chakula na Dawa ina mifumo ambayo imeiandaa kwa lengo la kuhakikisha kwamba inadhibiti pia madhara ambayo yanatokana na matumizi ya chakula ambacho sio salama. Kwa hivi basi, kama tunavyofahamu, chakula ni hitaji muhimu na kutokana na umuhimu huu, basi suala la usalama wa chakula limepewa kipaumbele katika kulinda afya ya jamii na hata kuwa kigezo muhimu katika swala zima la udhibiti wa bidhaa za chakula pale ambapo mtu anataka kufanya biashara ya chakula.
Hadi sasa tayari TFDA imekwishaanza kukusanya takwimu za kisayansi ili kubaini madhara yanayosababishwa na chakula, mpango unaofanyika katika mikoa 7 nchini, na tayari imebainika watu 7349 walipatwa na magonjwa ya kuharisha, homa ya matumbo, kuhara damu, minyoo, amiba, kipindupindu, sumu katika chakula na brusela, magonjwa yanayotajwa kusababishwa na ulaji wa chakula. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.